Elizabeth Michael aka Lulu ni moja ya waigizaji ambao wameingia kwenye tasnia ya uigizaji wakiwa na umri mdogo sana, lakini vile vile Elizabeth Michael ameingia kwenye tasnia hii ya uigizaji wa Bongo Movie way back kitambo sana, lakini still mpaka leo anaendelea kupambana na anaendelea kufanya poa sana. Of course Elizabeth Michael bado ana movie zake sokoni ambazo zinaendelea kuangaliwa na zinaendelea kukubalika kinoma noma. Tunatambua pia Elizabeth Michael miezi kadhaa iliyopita alikuwa anatumikia kifungo chake jela baada ya kukutwa na hatia ya kumuua bila kukusudia aliyekuwa mwigizaji nguli Steven Kanumba. Rest in peace bro. So baada ya Elizabeth Michael kuhukumiwa kifungo hiki alitumikia kwa muda fulani, then akapata msamaha, akawa anatumikia kifungo cha nje. Lakini kikubwa zaidi ambacho watu walikuwa wanajiuliza ni ukimya wa Elizabeth Michael baada ya kutoka kwenye kifungo chake. Elizabeth Michael aliamua kumute, aliamua kukaa kimya kwenye mitandao ya kijamii, hakuwa kama zamani alivyokuwa anaposti anaonekana na nini, akaamua kutulia sana sana sana. So watu wengi walikuwa na kiu ya kuona kazi mpya za Elizabeth Michael au hata kumuona tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini of course Elizabeth Michael alikuwa ameamua kutulia kwanza. Sasa siku ya leo mume wake mtarajiwa, hapa namzungumzia Majizo, ambaye siku kadhaa zilizopita pia alimvisha pete ya uchumba Elizabeth Michael. Majizo ameamua kutusanua kupitia peji yake ya Instagram, na of course hii ni alert kwamba muda si mrefu Elizabeth Michael anakwenda kuachia kazi mpya. Hii imeonekana baada ya Majizo, ambaye kama nilivyokuambia ndiyo mume mtarajiwa wa Elizabeth Michael, kuposti picha ambayo unaiona hapo kwenye screen yako, picha ambayo inamuonyesha Elizabeth Michael kama unavyoona, alafu kwenye upande wa caption Majizo ameandika maneno yanayosema kwamba "back to business", alafu akamention Elizabeth Michael official, hivyo tu. Lakini kwa caption hii na picha hii inathibitisha kwamba Elizabeth Michael anakwenda kurudi kwenye movie, anakwenda kurudi kwenye swala la uigizaji rasmi baada ya kuona picha hii na maneno haya ambayo yameandikwa na mume wake mtarajiwa. Of course kama tunavyoona picha hii hapa hivi inaweza ikawa inaongea kitu, inaweza ikawa inasema kitu na inaweza ikatufanya tuhisi au tufikirie kwamba movie hii hapa hivi inahusu nini. Kwa upande wangu nahisi movie hii itakuwa ni ya mapigano, kwa sababu tunamuona Elizabeth Michael amepiga ribbon mkononi, alafu design kama ametoka jasho hivi kinoma noma. So tunafikiria kwamba movie inaweza ikawa kama ya boxing hivi and stuff like that, sijui, let's wait and see. Wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini kwenye comments kwamba unaonaje issue hii hapa hivi, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu kuliko kitu chochote. Nikukumbushe pia wewe ambaye hauja subscribe channel hii mpaka muda huu, gusa subscribe button, hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa ume turn on notification na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama, chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.